Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunakwenda kutengeneza aina mpya ya bagia. Jinsi ninavyotengeneza bagia hizi nyumbani. Bagia hizi zitakuwa zinafanana kama hivi. Ni tamu sana, ni nzuri kwa kweli. Umeona jinsi zinavyokuwa? Ni nzuri tena zinakuwa zinafanya kama crunch crunch hivi. Zitakuwa hivi. Ehe, kama hivi. Basi twende tukatengeneze sasa. Nachukua kikombe kimoja cha unga wa dengu, unaweka kwenye bakuli yako ambayo unakuwa umeshaiandaa, na kisha utachukua vijiko 4 tu vya cornflour, ule unga wa mahindi ambao ni special unaouzwa madukani au masokoni, na wenyewe unachanganya katika ule unga wa dengu. Baada ya hapo utaweka kiasi kidogo cha chumvi, kiasi ambacho unapendelea. Mimi nimeweka kama nusu kijiko. Baada ya kuweka hapo, unachukua kijiko kimoja cha baking powder. Baking powder, sio baking soda, baking powder kama hivyo tunaweka. Kisha tunachanganya. Tunachanganya unga wetu wote uchanganyike vizuri. Mchanganyiko wetu wote uchanganyikane vizuri kama hivyo. Vizuri kabisa. Haya, baada ya hapo sasa tunaangalia viungo vyetu sasa ambavyo tunataka kuchanganya. Utakuwa umeandaa viungo mbalimbali pale kama hivyo nilivyoweka mimi, nimeweka green pepper, pilipili ile ya uji ile. Halafu kuna vitunguu saumu, nimeweka nyanya hapo kidogo, kuna pilipili hoho, vyote nimekatakata kidogo kidogo sana, cubes ndogo ndogo mno, na vitunguu maji. Vyote nimekatakata cubes ndogo ndogo sana. Kwa hiyo baada ya hapo utavichanganya tu vyote. Hiyo ni peppercorn, pilipili ya manga ile, kidogo inanishindaga kidogo jina lake. Haya, baada ya hapo utaviweka viungo vyetu vyote sasa katika ule unga. Alafu kisha unachanganya kidogo tu, unaanza kuongezea na maji sasa. Hapa tunaanza kuchanganya mchanganyiko wetu. Tunaweka maji huku tunakoroga. Weka maji kidogo kidogo ili yasije yakazidi. Unaweka maji kidogo kidogo huku unaangalia imefikia wapi. Kwa hiyo tunaendelea kuchanganya kwa jinsi hiyo. Tunachanganya, tunachanganya mpaka pale tutakapopata mchanganyiko wetu ukiwa kabisa mzito mzito, lakini usiwe mgumu wala usiwe mwepesi sana. Uwe katika kiwango cha kawaida kabisa. Basi naendelea kuongeza maji kidogo kidogo kama hivyo. Hasa hapa naamua nitumie mkono kidogo ili niweze kufahamu kama kuna sehemu kuna mabuje yamebaki, basi niweze kuyayeyusha. Kwa hiyo na mkono kidogo nikimaliza hapa nitashika na mkono kidogo ili niweze kuchanganya vizuri kama hivyo. Basi mpaka hapa mchanganyiko wetu umeshakuwa tayari. Naona hakuna kingine ambacho kiko tofauti. Uko tayari kwa jinsi hii na una wepesi ama ulaini wa jinsi hii. Ni mzito kidogo na sio mgumu. Haya, baada ya hapo ninafunika. Tutafunika kwa dakika 10 au 15. Sasa kifaa nitakachokwenda kutumia, nitatumia hii karatasi. Hii karatasi itakwenda na hiki kifaa ambacho tutakwenda kutumia sasa kwenye upishi wetu wa leo. Haya, mchanganyiko wetu uko tayari baada ya dakika 10 hizi, na nimeshajaza ule mchanganyiko wetu kwenye hiki kifaa. Najaza kwenye hii karatasi. Baada ya hapo unaweka sasa kikaango chako cha mafuta jikoni. Yakishapata moto ndio unaanza sasa kuzungusha. Unaanza kuweka ule mchanganyiko wetu kupitia kile kifaa kwa kuzunguka kama hivi ninavyofanya. Tengeneza maduara yako mpaka pale unapoona yametoshea katika kikaango.
Hivi ndivyo jinsi ambavyo huwa natengeneza bagia nyumbani. Basi utaendelea kuangalia mpaka upande mmoja ukiwa tayari, unageuza, unakuja upande wa pili mpaka pale ambapo unaona itakuwa imepata rangi nzuri, ile rangi ya brown, pale itakuwa inaleta ladha nzuri. Kwa kweli bagia hizi ni tamu sana sana sana. Tunageuza upande mmoja huu, naona umeshaanza kupata rangi nzuri. Ikiwa tayari kama hivyo, unaanza kutoa, unaweka pembeni kwenye chombo ambacho unakuwa umekiandaa. Basi chakula chetu mpaka hapo kinakuwa kiko tayari. Ninakukaribisha sasa kwa wewe ambaye ni mgeni wa chaneli yangu na unazipenda video zangu, ninaomba bonyeza hapo sehemu iliyoandikwa subscribe, na kisha baada ya hapo itatokea kengele. Bonyeza na yenyewe ili uweze kupata ujumbe kila siku kwamba kuna video mpya ninaituma. Kila siku itakapokuwa inatoka video mpya, wewe utakuwa unapata notification. Ehe, kama hivyo sasa ziko tayari. Haya, chakula chetu kiko tayari kama hivyo. Ninakushukuru kwa kunisapoti, asante kwa kuangalia video yangu mpaka mwisho. Endelea kubarikiwa. Kwa heri.